Mimi leo niko mbele yenu hapa Tanzania, ambaye ni mimi Juma Nambende kutoka Mtwara. Namshukuru Mwenyezi Mungu lakini pia nashukuru uongozi nzima wa VIP Online kutoka Mtwara hapa hapa wanakopatikana. Uje wangu leo mbele yenu kwamba kuna klipu inatembea tembea mtandaoni huko ya marushiano ya maneno kati ya Tabu Mtingita na Riyama Ally au Mama Mateso. Lakini hapa anayesikika ni mmoja tu, Tabu Mtingita. Mimi niseme kwa Makonde, mimi wa Kusini ninajitoa katika shutuma za kumshutumu Riyama Ally, sipo kabisa, kwa sababu Riyama Ally ni mtu mmoja ambaye ni peace, yaani alivyo sura yake na moyo wake uko tofauti. Tulikwenda Dar es Salaam mara ya kwanza mimi na Tabu Mtingita kwenye mashindano ya kushindanisha kanda zetu za kusini, filamu za kusini kupita Azam. Tukafika Mlimani City. Lakini kabla ya Mlimani City tulifika kwake Riyama Ally, akatupokea, tukakaa kwake. Usafiri tumetumia usafiri wake mimi na Tabu Mtingita na Riyama Ally wa kutupeleka Mlimani City na kuturudisha. Lakini pia hatukuishia hapo tu, mengi mema aliyafanya kwetu sisi. Na ndio maana hata Mungu anasema kwamba asiyeshukuru kidogo hata ukimpa kingi ashukuru. Kwa maana yeye Tabu Mtingita atakachokifanya yeye ni kushukuru kile ambacho Riyama Ally ametusaidia sisi au tumesaidiana kwa pamoja. Hata hiyo gari anayezungumza yeye akita mafuta, na mimi pia mchango mafuta mimi wangu mimi umetembea humo humo, kwa sababu mimi nikifanya kazi za Tabu lazima nikate posho. Anikata posho, anachanganya kwenye lake yeye, tunatia mafuta kwenye gari ya Riyama Ally, tunafanya mizunguko yetu. Leo unapokuja kunitia matope dada wa watu maskini ya Mungu, mimi imeniuma roho sana, kwa sababu Riyama Ally hayuko hivyo. Ila Mjomba Tabu mimi simchukii, Riyama Ally mimi simchukii, kwa sababu wote hawa mimi nimeishi nao. Nimekaa na Riyama Ally kwa muda mfupi, nimekaa Tabu Mtingita kwa muda mrefu. Ninafahamu mjomba Tabu kupata kwa mwenzie hayuko tayari. Inawezekana kabisa Riyama Ally mimi kupita kwa Tabu Mtingita, inawezekana angechelewa kuniona, lakini Tabu Mtingita tulishikana mikono mimi na yeye. Hakuwa alishika mwenzake mkono peke yake, tulishikana mpaka Dar es Salaam. Riyama Ally akaniona, tukaenda kufanya tamthilia ya Huba. Ila yeye aliambiwa atafanya kwa baadaye, wakati tunapoendelea mbele, kwa sababu wasanii wako wengi, ataingizwa katika system. Lile Tabu Mtingita nalo likamuuma, ingawa hakusema. Leo anaposema kwamba yeye tulikwenda kwenye tamthilia kwenye Huba na tukushuti Makonde, mimi nimeshuti sini moja ikiwepo Riyama Ally, Mwogo Mchungu na Nke Mwogo Mchungu. Mimi sina comment na Riyama Ally, ila ninaguswa kwa sababu ya Tabu Mtingita alichokifanya sio kitu kizuri. Umeelewa sijui? Ni wale ni watu ambao kusaidiana. Na ndio maana mimi sitaki ustar. Mimi nataka tu watu wanijue. Lakini amini na usiamini, Tabu Mtingita na kama atabisha abishe yeye mwenyewe kwa kauli yake mdomoni pake. Tunafanya interview TBC, nini pale ilikuwa TBC, akasema kabisa kwamba mimi nimefanya clip muda mrefu sana, miaka mingi, lakini sikuwahi kutoboa. Lakini leo niko na Juma Nambende, nashukuru Mungu nimefika hapa nilipo. Ina maana anafahamu umuhimu wangu mimi kuwepo na yeye. Lakini sasa ndio huyu mtu anadharau. Katika interview hiyo aliyofanya hiyo, amesema tulikwenda kwenye nini, kwenye tamthilia ya Huba na kaka mmoja hivi anaitwa Nambende. Yaani mimi hanijui. Kaka mmoja anaitwa Nambende. Hii ni dharau kubwa mno. Kiasi kwamba yeye aseme tu nilikwenda kwenye Huba na msanii mwenzangu Mjomba Nambende, lakini anaona akisema Mjomba Nambende labda watu watanifuatilia kwamba Mjomba Nambende ni nani, anafanya nini. Huu ni uchawi nambari moja. Sasa katika Makonde mimi, maana yeye sio Makonde, Makonde mimi nasema hivi, sina ugomvi na Tabu Mtingita, sina ugomvi na Riyama Ally. Kwa sababu gani? Riyama Ally mimi amenisogeza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na waliniahidi kabisa, waliniahidi kwamba inavyoendelea kadri siku inavyoendelea, Juma Nambende tutakuhitaji. Mimi ninaamini kabisa wamenimicha kwa sababu ya Tabu Mtingita, kwa sababu kuna kauli alinichomekea kwa Riyama Ally, kwa mimi nimemkashifu Riyama Ally kupitia mkwewe, maneno machafu kabisa akamwambia Riyama Ally. Riyama Ally mimi akaniita akaniambia kuna moja mbili tatu hivi na hivi na hivi, kweli Juma Nambende? Nikamwambia sio kweli, lakini Riyama Ally hakutaka kufanya uchunguzi. Mimi tukagana majia, mimi nikaondoka zangu nikaja Mtwara. Lakini ninaamini ilikaa miezi mitatu mimi na Riyama Ally tuzungumzi. Mimi ni msanii mdogo sana, ni msanii mdogo. Nilichokifanya mimi nikaandika message kumwandikia Riyama Ally kumwomba radhi kama kuna sehemu nimemkwaza. Na ni kweli yeye ni binadamu kama binadamu wengine. Akanisamehe. Baada ya miezi mitatu kupita akanisamehe. Mpaka kesho naongea naye Riyama Ally. Sasa Tabu Mtingita alichokifanya sio kitu kizuri. Na Tabu Mtingita kupata kwa wenzie hayuko tayari. Yaani kwenye kupata hapa pana shida. Wewe inawezekana mtu akupe gari, akutelee mafuta, akuposti, Pambana. Kwani hata Riyama Ally alipostiwa na nani? Riyama Ally alipostiwa na nani? Mimi Tabu Mtingita ni post. Ukiona anaposti basi mimi niko na yeye. Ina maana yote ninavyofanya mimi duniani hapa yeye avinogei, mbona aposti? Hajaposti. Na ndio maana nasema hivi, mimi ustaa sina mpango nao, na kimya mashaka kama hivi haya mashaka. Cha msingi wa Tanzania, Riyama Ally hayupo kama anavyozungumziwa dada wa watu. Tumekaa kwake siku tatu, Riyama Ally akachinja kuku jogoo tule sisi wa Makonde kutoka Mtwara. Alafu leo aseme Riyama Ally hafai. Sio ustaarabu na sio ungwana. Mimi niseme kwa jabangu Tabu aache hayo mambo. Asinichafue dada wa watu. Mimi naumia kwa sababu Riyama Ally ni mtu ambaye ana moyo tofauti na alivyo. Mimi leo huba nisingefanya bila Riyama Ally. Na mimi ninaamini bila Riyama Ally mimi kwenye huba nisingefanya. Na mimi Riyama Ally amenimicha kupitia Tabu, huyu ndio alionimicha mimi. Leo amekuja Mtwara kwa mfano, anakuja Mtwara mimi anipigia simu. Ana jina lake mimi anaita mimi Kilaka, mimi Kilaka yani. Yaani akija hapa anipigia simu kwa mimi Kilaka, yani nifanye naye afanye naondoka mimi nabaki Mtwara. Jamani, hivi si hujuma hii kiasi? Hii sio hujuma jamani. Mimi sina mengi ya kuzungumza, hii naumia sana. Dada Riyama Ally na Mama Teso. Koma, mshukuru Mungu. Mimi nakuamini dadangu ni mtu mmoja hapo sana kumshukuru Mungu. Mwachie Mungu na wala usimjibu. Achana naye. Mimi niseme tu kwamba kwa leo mimi niishi hapa. Mimi Juma Nambende niko Mtwara mwa Tanzania, ni Mmakonde wa kwanza kuingiza vocha bila kuangua.